Ukisikia shughuli ya kufunga mtaa imefunga mtaa, yani hakuna. Nimefunga mtaa kweli. Yule mwanangu mie bwana, yule mwanangu mie tena isitoshe niliweka nadhiri. Eh bwana, kwamba mwanangu akikua nataka nimfanyie shughuli, shughuli iliyokuwa shughuli ya kweli kweli, sio shughuli ya mchezo. Na kweli nilijipanga. Yaani nilitengeneza vibubu vyangu karibu ni vitatu. Eh bwana. Uvungu wa kitanda kibubu kimoja, eh bwana. Kwenye kabati kibubu kimoja. Nyuma ya mlango kibubu kimoja. Yaani safi kabisa, hela zimekaa zimejaa. Na isitoshe yule mpiga ngoma kubwa ile la kuchimbia hakuniangusha. 150,000 kaichukua kihalali kabisa, imeenda kihalali, roho yangu safi. Siku tatu. Siku tatu shindilo uko chini. Mtoto akipumzika kenda kula, akitoka kula yuko kwenye mlungula. Wacha kaka. Taka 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 kila mahali. Sio maziara ninavyokuambia, wewe hukuwepo bwana. Mtoto hakuniangusha hata kidogo. Baada ya kumaliza ngoma tu, mtoto ananiaga ninakwenda kwa shangazi yangu huko huko kazi. Kapata kazi, kazi ya maana kweli kweli. Hajakaa hata siku ngapi, nishaanza kula matunda. Eh bwana. Kanitumia hela, hajakaa sawa kanitumia nguo. Mimi nilikuwa ninavaa hivi. Umeona kiatu nilichokivaa? Angalia sasa suruali yake, uji uji kitambaa chake. Bila pasi bado umeumbuka uvai. Sasa hili shati basi ndio usivai basi ile uji uji.
Takupigia mkubwa, takupigia. Baba Musofe chuma cha reli. Uko juu sana kama povu ya bia. Ndio, takupigia.
Nchekesha kweli. Kinkomboa muntu zake aji. Mwali sio wakulaumiwa, mwakulaumiwa mamake mwali. Bwana wewe. Ngoja wewe nitaongea sana baadaye. Nakupigia na hela za kutosha humu. Mmetumiwa salio la maana mwezi mzima mimi naongea tu. Sibipu mimi. Aka. Naam.
Nyo mzee Matata.
Naam, naam.
Kwanza hongera sana sana kwa sana kwa sana kabisa.
Sana, asante, asante, asante sana. Sija kuona bwana, watu walijaa pote hapa. Mtaa ulifungwa.
Nyo kwa zile kelele eh?
Kelele, shughuli. Shughuli sio mchezo ile bwana. Hakuna, mimi sijawata kuona toka nimehamia katika mji huu shughuli kama ile. Shughuli ilikuwa peke yake tu ya kina Akida na mimi naweza. Wa pili mie. Binti yangu kanitoa kimasomaso, sio mchezo. Hakuna shughuli iliyofanyika Dar es Salaam nzima hii.
Unajua nini?
Ulikuwa mchezo?
Tunashindwa kuelewana kitu kimoja.
Kwa nini?
Kwa binti yako njoo kukutoa kimasomaso kweli kakutoa kimasomaso. Katika mabinti wa kike Dar es Salaam. Mwanao nyo mwanao yupo ndo katika wale watu watano yupo katika somo kubwa sana.
Na mwanangu yumo.
Science.
Unasema?
Katika somo la science mwanao ndio kashika namba moja katika mabinti watano. Hajafungana na mtu wala nani.
Ndio kashamaliza.
Nyo kafa huhu. Mimi nimepita huko manispaa huko nilikopo na mavie wangu. Unaona bwana, nilikopo na mavie wangu huko. Ndio tunaangalia ripoti, vie wangu mmoja ameenda kuangalia ripoti Papa Mlima. Nimekuta jina la binti yako.
Yule tayari kashachezwa na kazi kashapata, yuko kazini kwake saizi anafanya kazi.
We, kumaliza kazi gani? Kumaliza shule ya msingi na kazi kapata?
Ameenda kwa shangazi yake, bahati nzuri kapata kazi huko mjini. Eh bwana, tena kazi ya maana, sio kazi mchezo ujue. Tazama sasa, kimfaacho mtu chake ujue. Ona sasa matunda yake haya. Ndio nilivyokuwa hivi mimi.
Mtoto kumaliza shule ya msingi tu na umemtafutia na kazi ndio anafanya.
Sasa kumbe afanyeje?
Acha bwana.
Shule kashamaliza.
Mzee, nikwambie kitu moja.
Ngoma kashachezwa.
Nikwambie mzee kitu moja ambayo ya msingi kabisa kabisa kabisa. Mtoto wa kike uisi wake ni elimu. Kaa binti yako amefaulu vizuri kabisa. Yeye unataka umpe elimu hii apate kuenjoy, arelax.
Yule anajua kusoma, anajua kuandika, bwana, na shule yenyewe kashamaliza. Sasa bado kitu gani tena?
La saba kumaliza.
Wewe bwana usitafuta kunifatafata bwana, yule binti yangu mimi. Yule mwanangu mimi ndio nilomzaa. Hawezi akaniingilia mtu yoyote wala kuvuruga maamuzi yangu. Maamuzi yangu mimi ndio ataendana na masuala ya mwanangu.
Hata kama mtoto wako wewe, ile ni mali ya serikali na mtoto siku zote unamtakiwa umpe elimu nzuri, asome vizuri. Wewe ukitaka kujua mtu ni mali ya serikali, wewe fanya sasa hivi tatizo lolote tujikate mwili wako, uone kama tukupeleki polisi. Wewe ni mali ya serikali, mwache mtoto asome. Na mtoto mpaka atimize miaka 18. 18 ndio anakopo anaweza kujipangia mambo yake kama hizo hapa shule ya msingi, anatakiwa aende sekondari, aende chuo. Na mtoto wako kasoma shule hizi za Kayumba hizi, Chuo analipa na mkopo, anampa mkopo, wewe upati tabu.
Sikiliza bwana mdogo.
Mimi nasikia.
Mimi usinifuate, umesikia bwana? Kwa sababu mimi hapa sijaona serikali kuleta unga, kuleta kilo ya nyama wala kuleta maharage. Mtoto nimemlea mimi mwenyewe. Hata hospitali nilikuwa nampeleka mimi mwenyewe kwa pesa zangu. Dawa nilikuwa nanunua mimi mwenyewe. Leo unaniambia mtoto wa serikali.
Mzee nikwambie kitu moja.
Sikiliza. Unasemaje?
Mimi niko TZ miaka mingi sana.
Sasa kama uko TZ.
Unajua mimi niko TZ miaka mingi sana. Sasa mimi nataka kukuonesha wewe kama yule mtoto mali ya serikali.
Mimi wewe kawaonyeshe huko kwenu Kongo huko, sio hapa. Kawaonyeshe huko, sio hapa.
Mimi taonesha wewe kama yule mtoto mali ya serikali au sio ya serikali.
Mimi nimezaliwa hapa, sio wewe umekuja tu.
Hata wewe mzawa, hata mimi nimekuja kimekaa miaka mingi.
Wewe umekuja tu. Nasemaje? Kama angekosa pepe kali ungefika. Wewe ungekosa pepe kali ungekuja.
Mimi miaka mingi. Utajua kama mimi mtoto wa serikali au sio wa serikali.
Karibu baba, karibu. Haya, habari za huko?
Kavileta huku.
Kwema, nini?
Vyombo.
Vya nani?
Vyombo vyangu mwanao kavileta huku.
Sikiliza baba, mimi hatunasalimiana bado. Mimi
Salamu ya nini bwana wewe? Vitu vya thamani vile kavichukua.
yule mtoto wangu ujue ni wa kumzaa.
Sawa mwanao, najua ndio. Umeelewa bwana?
Ehe.
Ina maana kwa sababu mdogo ndio maana akili zake nazo zinakuwa za kitoto.
Kwa nini? Wewe mtu anafanya kazi kwako, awe na akili za kitoto?
Nisikize mzee.
Eh.
Ulimlea vizuri kwenye maadili yanayotakiwa.
Ah, sana. Yule baada ya kuchezwa tu ndio kaja kwako. Umeelewa bwana? Yule kachezwa, watu wamekula hapa mipilau, wamekaa, wamegaragara, wamecheza siku tatu mfululizo. Tena nishaanza kuyaona manufaa bwana. Eh, juzi kati hapa kanitumia hela na nguo hizi. Eh bwana, naona matunda yako we bosi mzuri bwana, katika mabosi wazuri tena anayekusifia mnakaa vizuri. We.
Nisikize mzee.
Hongera.
Nisikize mzee nikwambie.
Eh.
Yule mwanao.
Ndiyo mwanangu wa kumzaa.
Na kama kweli umeelewa, kama kweli umemlea katika mazingira maadili, alichonifanyia mimi mtata mzee.
Eh. Nini tena? Oho.
Nimemchukua mwanao aje kuwa mfanyakazi wa ndani, lakini kwa alichonifanyia ameiba kila kitu.
Nini? Huyu mwanangu mimi?
Naongea na nani sasa? Wewe si ndo babake?
Ah, bwana we, utapata dhambi ujue, usimsingizie mtu namna hiyo bwana.
Nisikilize mzee.
Eh, kachukua kapeleka wapi? Asuru?
Unajua amechukua mpaka hela za watu.
Unasema?
Amechukua hela za watu za mishahara za mwezi huu zote amebeba.
Ah.
Amebeba baadhi ya vyombo vidogo vidogo vyote ameanua. Kweli?
Sasa kapeleka wapi?
Kachukua ni blender ya juisi.
Ha.
Ina maana wewe mzee unakuwa unapenda sana juisi, ndio maana mwanao kaiba blender, si ndio?
Ah, sasa kapeleka wapi?
Sasa
Ah, ngoja mimi ndio kapeleka kwa sababu mimi najua mwanangu yuko kwako.
hilo jibu utapewa na hakimu. Kwa sababu mpaka sasa hivi nimeshachukua labi, mpaka sasa hivi msako na picha yake nishaiweka kwenye magazeti, mwanao namtafuta. Kwa hiyo nitamfunga, nakwambia kabisa.
Ah, baba baba. Mbona unachukua uamuzi wa haraka?
Sio baba. Uamuzi wa kitu gani bwana wewe? Mimi sio mtu wa mchezo mchezo bwana wewe.
Ah, usifanye hivyo.
Wewe unanionaje mimi?
Mimi nakuona huna.
Mimi na masiara. Siku ile nilipokuja kumchukua mwanao na mke wangu nilikuwa nacheka cheka na wewe?
Hapana.
Nishakutabasamulia wewe.
Ah, ah.
Sasa mimi sio mchezo mchezo bwana. Kachukua vitu vyangu vya gharama. Wewe unataka kunieleza kitu gani?
Baba usifanye hivyo.
Kwa nini?
Usifanye hivyo baba, niko chini ya miguu yako. Baba, mtoto mdogo yule hata miaka 18 bado. Umenielewa bana? Miaka 18 yule hajafika, usimuone vile urefu ule ujue.
Mbona ulikuwa unapokea mshahara wake?
Ah ah, sasa si ndio kimkomboa mtu sake?
Na kimpeleka jela mtu sake kumng'anda kule. Mimi nakwambia sina masiala masiala mimi nakwambia.
Usifanye hivyo mwanangu. Mimi wewe ningekulilia kilio ujue, nitasasa na kukuletea uchulo tu ujue.
Nani umetia uchulo? Wewe unanijua mimi? Unajua nilipotokea mimi? Au unataka kuletea labda kwa ufikiri labda utaletea mimi mambo ya kishirikina? Unafikiri mimi mgeni? Mambo ya siri?
Ah baba, mambo ya asili mimi natoa wapi?
We nini bwana? Mimi kote ubene za mwezi unakata unaingia kulia kuna ngerengere.
Ah.
Kushoto. Sio mchezo mimi. Wewe ni yaani wewe niangalie hivi kama TV tu. Ukibonyeza umezima.
Baba, jinsi ulivyo na mambo unayoyasema ya kutisha tu, vitu viwili tofauti.
Mimi nataka vitu vyangu bwana.
Wewe bado kijana, alafu isitoshe mweupe, eh bwana. Kama ulivyopendeza na pama lako hilo. Eh baba. Wewe na mambo ya asili wapi na wapi baba?
Nisikilize wewe mzee wewe. Mimi nakwambia sikufichi. Nikimkosa mwanao kumfunga na kufunga wewe.
Katika mambo ya maana uliyoyafanya ni pamoja na hili.
Mzee kanibishia.
Hili swala ni la kijamii na mimi nimetangaza kwa wananchi wote hapa kitongoji chetu yule mtoto alikuwa mfano.
Hatari.
Sasa mfano atakuwa babake.
Kwa sababu yule mtoto hatari, kwa sababu mimi ujue nilienda na nani ujue? Papa Musofe chuma cha heri kwenda kuangalia matokeo ya wanaye. Ndio anakuta na yule binti kafaulu.
Yaani babake atakuwa mfano.
Ujue binti yake anafanya kitu kizuri sana.
Mimi siwezi kulifumbia macho hili jambo. Yule mtoto kafaulu. Alafu unaniambia amekuwa mfanyakazi wa ndani.
Mfanyakazi wa ndani hapo binti yule kabisa.
Ah, hili jambo haliwezi. Hili sio la kufumbia macho.
Mimi nimekwambia wewe kwa sababu wewe ni mkubwa hapa katika kitongoji hiki.
Wewe twende, twende, twende.
Yaani katika watu waliofanya mambo ya maana wewe.
Mimi
Na mimi huwa yani wewe mtaa huu kwanza inabidi utafutiwe tuzo. Sure.
sio tuzo, niombee tu nipate uraia mzee.
Leo utapata. Mimi sina jambo, mambo yangu hayana mchezo. Hapa mtaani kulikuwa na kijana mmoja mfupi mnene anachomea chomea yule.
Namjua yule fundi nani ya maji sio yule fundi.
Nimemfunga mie yule. Kafungwa yule, yuko jela.
Kafungwa Anachoma mageti.
Anachomea mageti yule. Yuko rumande.
Alikutwa na mataruba.
Anachomea machoma yule.
Baba nini bwana msitaki.
Mimi sikuachi. Mimi sikuachi.
Bwana msitaki bwana ngoja bwana. Bwana.
Wewe mzee, unanijua?
Niache, niache.
Mimi sikuachi. Wewe mpaka wewe ndio utafute mwanao kwanza.
Nasema niache.
Unasemaje? Ngoja.
Ndio ile mimi nakwambia.
Alo, nani?
Nakubali na mlango.
Wewe.
Mimi sikuachi.
Ah, nini hiyo wewe?
Mimi sikuachi wewe.
Hiyo nini? Nini hiyo?
Bwana niache bwana wewe.
Ah, ngoja wewe.
Wewe.
Wewe kiongozi kwenye
Wewe unajua mimi nani?
Hebu ngoja kwanza.
kiongozi huyu, kiongozi kwa mtaa huyu kiongozi.
Nini?
Sitaki. Sitaki.
Utaki mbona uliingia huko?
Mkamata ujue huyu.
Sitaki.
Atakimbia huyu.
Tatizo nini? Huyu hawezi kuondoka. Tatizo nini?
Umesikia bwana mzee? Tatizo la huyu bwana huyu mzee huyu ana mwanae. Umeona bwana, ana mwanae kamaliza darasa 7 tu anaitwa Fatuma.
Ndio anafaa vipi vizuri?
Umeona bwana? Nimekuja nimemchukua hapa nia na mazumuni, nimpe riziki huyu mzee, nimsaidie kwa sababu maisha hapa ni magumu. Ili yule msichana akafanye kazi kwangu, ya kazi za ndani.
Ah?
Umeelewa bwana? Kwa hiyo yule msichana juzi kuamkia jana kaiba vitu vyote.
Hivi akasome.
Yaani kaiba nani, kuna hela za watu za mishahara mwezi huu. Kaiba na vitu vingine vya thamani, kaiba hadi blender la juisi kweli.
Ah!
Ah, niache, niache, niache.
Wewe sikiza.
Wewe mwache.
Ah, niache.
Mimi simwachi bwana.
Hii serikali ujue. Unaongea na serikali hapa?
Unataka ngumi, unataka tuongee?
Mimi sitaki ngumi, ninachotaka mimi haki yangu.
Ah, nisikize sasa.
Haki yangu, kwa nini nadhulumiwa?
Wewe binti yako yuko wapi?
Binti yangu ana huyu.
Anafanya nini?
Sasa hivi
Safari kazi kwa huyu
Wewe yule mtoto unajua ana miaka mingapi?
mimi sihitaji miaka yake, mimi nataka afanye kazi yangu tu.
Mdogo yule.
Wa nini?
Mwanao ana miaka mingapi?
14 na tumemcheza ngoma juzi tu. Baada ya kumaliza kumcheza ngoma ndio kaja kumchukua.
Mtoto wa serikali huyu.
Bana wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Kwembe.
Kwembe.
Eh.
Unafanya kazi?
Ndio.
Una elimu?
Ya kutosha tu. Mimi na degree wewe.
Umesoma mpaka ngapi?
Mimi 6 nimemaliza hadi chuo.
Eh. Wewe.
Nimemaliza makelele mimi.
Makelele.
Eh.
Mkuu wa chuo anaitwa nani pale?
Ah, wia nini bwana wewe? Elimu yangu nilivyokuambia na kutosha tu. Mpaka nimjue mkuu wa chuo bwana. Unataka kumloga au?
Sasa nisikilize basi.
Unataka kumloga?
Ah, nisikilize vizuri.
Soma.
Una watoto?
Nao wanne.
Wangapi? Nitajie mwana wa kwanza uko kidato cha ngapi?
Anamaliza la 7 mwezi mwaka huu.
Baada ya hapo
Lazima aende mpaka chuo yule.
mimi namhitaji aje kufanya kazi nyumbani kwangu.
Kwa ajili ya nini? Wewe mwanangu ajue kusoma kazi.
Eh.
Yule atakiwa asome yule. Yule atakaye asome baadaye niokoe mimi.
Umeona sasa eh?
Na yule, na yule,
Umeona kazi hiyo?
Yule serikali inamtegemea yule.
na yule.
Umeona kazi hiyo? Ndio uwe na akili bwana Matata.
Pasuka.
Mtoto wake yeye anastahili kufika chuo.
Ndio.
Wako wewe kamaliza la saba tu anaenda kufanya kazi za ndani. Iko sahihi kweli?
Ah, huyu haiko sahihi. Huyu alivyokuja akamtaka huyu, yani
Wewe ndio umesababisha, unafanya wewe ndio chanzo unafanya mwanao wewe haya.
Wewe ndio chanzo cha matatizo.
mimi.
Bwana mdogo.
Nilisema nitakuonyesha. Nikakwambia huyu mtoto ni mali ya serikali. Ukasema mtoto mali yangu, mtoto mali yangu. Nikakwambia mtoto mali ya serikali. Sasa serikali hii hapa, sema nani sasa?
Wewe serikali.
Mimi ni mtumishi wa serikali. Bwana mdogo, kisheria umefanya makosa.
Naam.
Eh, kweli kakosea, kakosea sana.
Kisheria.
Na wewe.
Kwa kumpa ajira mtoto mdogo, ili ni kosa. Sawa bwana? Kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe umekosea.
Kabisa, kabisa.
Sawa sawa.
Ulitakiwa kwanza uwe na huruma naye yule binti.
Lakini namlipa mshahara.
Sawa. Hata kama utamlipa mshahara milioni 2, umri wake bado hastahili kufanya kazi. Yule anatakiwa awe shule ili kusudi taifa limtegemee kesho. Wewe leo unamchukua unamweka nyumbani kwako, kazi yako kumtuma nyanya na kwenda kuosha vyombo pale. Yule binti anatakiwa asome.
Wewe na wewe.
Na kwa taarifa yako, katika majibu yaliyotoka ya vijana waliofaulu kwenye darasa la saba mtihani, yule amefaulu. Tena amekuwa mtu wa tano.
Mtu hata Dar es Salaam nzima.
Kashika nafasi ya tano kwenye jiji letu hili.
Binti yule anafanya vizuri.
Wewe unamchukua unaenda kumfanyisha kazi badala ya kumwacha akasome. Wewe ni mtuhumiwa namba 1, wewe bwana ni mtuhumiwa namba 2.
Na mimi.
Pamoja na wewe. Kwa sababu sasa hivi tuna sera yetu ya kusema kwamba tii sheria bila shuruti.
Kweli.
Tutatumia usafiri wako kwenda kituoni kuonyesha kwamba umetii sheria bila shuruti. Sawa? Umenielewa?
Ndio umeelewa?
Umesikia?
Umenielewa?
Na wewe pia mtumia umeelewa?
Twende.
Sasa mimi naenda wapi babangu?
Unaenda polisi.
Kweli? Mimi si mtoto wangu yule jamani.
Kwanza yule mtoto yuko wapi akatoa ushahidi?
Wewe mtoto wako yule?
Eh.
Mtoto wa kwako yule? Mtoto yuko wapi?
Mtoto
Huyu.
Ndio akachukua vitu vyangu sasa ndio
Wewe ndio utatafutia yule. Yaani
na yule
kaondoka navyo.
wewe ndio utatafutia yule.
ndio inabidi atafutie huyu.
Mimi mwenyewe namtafuta yeye.
Oh, eh.
Sasa ungeniambia mimi niwatafutie yule, mimi nampata wapi?
Wewe ndio utatafutia.
Wewe ndio utatafuta mtoto.
Mara ya mwisho alikuwa kwako?
Mara mwisho wewe mzee ulimpeleka wapi?
Sawa, wapi?
Kwa huyu baba.
Ah, twendeni.
Wewe utatafutia yule binti.
Wewe nani, mpe funguo huyu.
Eh?
Mpe funguo, huwezi kutuendesha utatua huku.
Anaweza?
Mpe funguo, mimi ndo
Wewe na yule binti utatuonesha wewe alipo.
fungua.
Sasa ingia.
Yaani na hili tunalifanya inakuwa fundisho kwako, kwa huyu na kwa watu wengine.
Wote.
Wanaochukua watoto wadogo kwenda kuwafanyisha kazi baada ya kuachia nafasi wakasome.
Wakasome. Wengine wanawaozesha.
Twende.
Ingia, ingia.
Ingia twende.
Ah, twende. Panda wewe.
Wewe ingia basi.
Ngoja jamani.
Twende.
Nyie watumiwa.
Na kwa kitongoji hiki hakina gari. Hii itakuwa serikali.
Kabisa. Aya! Aya, na yule!
Aya.
Wewe! Wewe! Kamata! Wewe kamata!
Aya.
Wewe kamata! Wewe kamata!
Da. Yaani huu ndio uzembe kazini. Hizi kazi wanatakiwa wafanye wenyewe polisi.
Wewe kamata!
Kumbe mimi nitakiwa nianze polisi nikaripoti, polisi ndio wana experience na hawa watu hao.
Wewe kamata!
Hey, kumbe watu wa mbio tunao bwana. Mwaka wangapi tunakosa medali Tanzania? Hey, tunaenda kwenye mashindano tunafeli. Si hao hapa, huyu mzee yule ndani aloajiri mtoto wanaweza kukimbia hao. Hatari.
Wewe kamata! Wewe kamata! Wewe kamata!
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.